Sijui dhambi sijui haijaondoka ama haiwezi ondolewa sijui nini na nini. Hajawahi sema vitu kama hizo. Ama kuna mwanasiasa amesema hivyo. Lakini si kwa nini? Maana sasa ndio tumesema tusitumie tu akili nje ya maandiko kuangalia. Maana hicho kitu ambacho kimeleta kisungumkuti zaidi kwa watu. Kiko na shida leo hii. Watu wanapoisikia kuhusu mpinga Kristo wanaanza kuwa na kiwewe ndani yao. Wanaona sasa, wanaanza kuona yani kitu ambacho kinakuja, sio kama ni kitu ama ni nini. Kuna picha fulani ambayo watu wamejenga kuhusu mpinga Kristo. Ndio wanaanza kusema sijui mpinga Kristo yuko. Usikia hizi injili utashangaa sana. Hako duniani sijui nini. Wengine wanasema anakuja siku za mwisho. Yaani wanapozungumza kuhusu the end time lazima waambatanishe na Antichrist. Wanapozungumza kuhusu siku za mwisho wanaambatanisha na mpinga Kristo. Na mpinga Kristo sasa wanaona kana kwamba kuna mtu fulani atakayekuja. Sasa ikiwa huyu mtu atakuja lazima apingane na kile ambacho Kristo amefanya. Sijui kama tunapata. Nasema hivi, mpinga Kristo lazima apingane na Kristo. Huyu ndio mpinga Kristo. Yeah? Ili awe mpinga Kristo, ili mtu ama ili huyu anaitwa mpinga Kristo, ili akubalike ama akamilike kuitwa mpinga Kristo, lazima apingane na Kristo. Kwani atapingana na nani? Ili mtu ama unajua sijui ni mtu ama nani, maana nasikia mpinga Kristo. Lakini sasa nitumie hivi, ili awe mpinga Kristo ni lazima apingane na Kristo. Simple. Kando na hivyo, kama apingane na Kristo, huyo si mpinga Kristo. I'm saying this. Ili mtu akubalike ama hicho kitu ama hicho kikundi, kama ni kikundi, maana tuliuliza ili wakamilike kuitwa wapinga Kristo ama huyu mtu akamilike kuitwa mpinga Kristo, lazima apingane na Kristo. Na tumeona Kristo alipatikana ama ni nini alikuwa anakuja kufanya, chochote chenye alikuja kufanya ili ukamilike kuitwa mpinga Kristo, unapinga chenye alikuwa anakuja kufanya. Kando na hiyo, you are not an antichrist. I'm saying this. Kando na hicho, kama wewe upingani na kazi ya Kristo, hiyo ambayo tumeona hapa, kazi ya Kristo ni nini? Kristo alikuwa ateswe, akufe na afufuke, ili weje? Ili watu wahubiriwe kuhusu toba, kwa habari za toba za ondoleo la dhambi. Sasa kama mtu apingani na hicho, hawezi kuwa mpinga Kristo. Utapingaje? Eh? Ndio nimesema unapozungumza kuhusu Kristo, unahusisha mtu aliyekufa ama na kuteswa na kufufuka. Lengo la kufa na kufufuka kwa Kristo ilikuwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. In fact, jina Yesu sio jina special sana. Jina Yesu sio jina special sana, maana kuna watu wanaitwa Yesu. Ni kama kwa mfano mtu usikie kuna mtu anaitwa Ngondi. Sasa ndio haina maana hata akiitwa Ngondi, si special as long as you don't understand hiyo sio hiyo. Sasa jina Yesu sio special, bali Yesu Kristo, Jesus Christ ndio jina, yaani ndio jina linakamilika. So I think kuna hata mchezaji sijui wa club fulani anaitwa Yesu. Ai, anaitwa sijui Jesus. Sijui si ndio? Si club fulani, sijui ni Manchester ama ni whatever. Ni venye sikuangi fan sana wa football. Lakini kuna mchezaji anaitwa Jesus. So kwa Kiswahili anaitwa Yesu. So si Sio jina special sana, lakini si ndio nikakwambia sasa Yesu ni mwenye ofisi yani inayoitwa Kristo. Sababu ndio special unapatikana. Sasa Kristo tunaona anatumia anasema yeye kumpasa Kristo kuteswa, kufa na kufufuka. Atasema Yesu. So kwa nini anaana hata watu wanasemanga anapinga Kristo, anapinga Kristo. Lakini hata ukimuuliza anapinga nini, hawezi kuambia. So tumeona kwa nini Kristo anapingwa. Sasa kama mtu anapinga kile ambacho Kristo alifanya, ikiwa mtu atapinga hivi aseme ndivyo alivyokuwa, akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku tatu. Kama mtu anapinga hicho ya kwamba Kristo hakuteswa na Kristo hakufufuka, part B atateswa na kufufuka ili iweje? Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Alafu apinge kwamba watu wahubiriwe kwa habari ya toba na ondoleo la dhambi, huyo anakamilika kuwa mpinga Kristo. Hiyo ndio upingaji wa Kristo. Kando na hiyo, huwezi ukapinga Kristo. Kwani unapinga nini? Hebu nikuulize saa hizi, mtu akikuja akupinge Matthew, kwa mfano useme saa hii, tuseme umeanzisha mradi fulani, ukasema kwamba nataka nitengeneze hii barabara, alafu mtu akuje apingane na wewe usitengeneze, si anakupinga? Lakini kama utasema utengeneze hii barabara, then mtu aseme mimi sitaki nyumba ijengwe pale, anakupinga. Wewe hautahusiana na hiyo nyumba, mama mwana nyumba, wewe unahusiana na kile ambacho kusudi lako ni hiyo barabara. Sasa na mtu apingi, utamuhitaji anakupinga? Hawezi kuwa anakupinga. So kama mtu yote ambaye apingi hayo mambo ambayo tumeona haya ya kwamba huyu mtu hakuna wakati ambapo anasema Yesu hakukufa, hakuteswa na afufuke. Apingi. Although kuna mwingine anaweza kubali hiyo tukio kwamba Yesu alikufa, Yesu aliteswa akakufa na kufufuka. Anaweza kubali hiyo. Lakini akatae part B hiyo ya 47 ya kwamba watu wote watahubiriwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ya toba na ondoleo la dhambi, bado anapinga Kristo. Si kama unapata. Hata kama atakubali kwamba Yesu aliteswa, kufa na kufufuka, then akatae kwamba watu hawaondolewi dhambi kwa ajili ya hiyo, bado hakuna kitu, anapinga. Bado anapinga. So kama kuna mtu ambaye anakubali hicho alafu anakataa hichi kingine, bado anapinga. Ni wewe ni kupinga Kristo. Ni mambo, ni mambo, ni mambo. Tumekuwa tukiambiwa sana lakini So ilikuwa watu wanaondolewaje dhambi? Maana tumeona kwamba watu watahubiriwa kwa habari ya toba na ondoleo la dhambi. Wanaondolewaje dhambi? Kupitia Injili. Na hiyo Injili wanapoisikia kufanyaje ili uondolewe dhambi? Ni katika kuamini. So anasema watahubiriwa, mataifa yote watahubiriwa kutangia Yerusalemu wakati ule. Sasa mpaka leo sasa ni mataifa. Anasema watahubiriwa kwa habari ya jina lake. Anasema na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake, kwa jina lake, habari ya toba na ondoleo la dhambi, habari ya toba na ondoleo la dhambi. So unapohubiri injili ya toba na ondoleo la dhambi kwa watu, then watu waamini, wanaondolewa dhambi katika kuamini, kwa kumwamini Kristo, kwa kuamini Kristo. Kristo kuamini huku ni nini? Kazi timilifu. Unajua jina, kuamini jina ni kuamini kazi timilifu. Sasa hiyo ndio wanaondolewa dhambi katika hiyo njia. So mpinga Kristo, wewe ambaye unazidi kusema unaishi kusema mpinga Kristo, mpinga Kristo, mpinga Kristo ni nani anayempinga na anapinga nini? Huyu mpinga Kristo ni nani? Those are the questions you need to answer. Ni maswali ambayo unahitaji ujibu na upeane majibu yako. Maana kama anasema mpinga Kristo, lazima sasa ajue anapinga nini.
Maana hawezi pinga kama hata hajui. Sasa unajua hata wengine hata hawajui Kristo, lakini wanaitwa wapinga Kristo. Nasema hivi, wengine hata hawajui Kristo ni nani, lakini wanaitwa nani? Wapinga Kristo. Yaani unakuta hata mtu hata hajui Kristo ni nani, lakini anaitwa mpinga Kristo. Anapinga nini? Unapiganaje na kitu hujui? Is that logic? Never, it can't be that. Yaani wengine hata hawajui Kristo, lakini wanaitwa wapinga Kristo. How? How can you be an antichrist whenever you don't know even the Christ? Alafu unaitwa mpinga Kristo. Watu wacheni mchezo bana. Yaani wanatuambia mtu fulani mpinga Kristo ili hali huyo mtu hata hajui Kristo. Alafu anatuambia anapinga Kristo. Aje? Apinge nini? Kwa mfano sasa mtu akuja apinge biashara, utasema amepinga Kristo? Kristo hakuhusiana na mambo ya biashara ama mambo ya mfumo ya dunia hii. Ndio unakuta sasa wanapoingiza hao viongozi maybe wa kisiasa wakisema ni ma-antichrist, hata hawajui Kristo. Sasa watapingaje kitu hata hawajui? Wataanzaje kupinga kitu hata hawajui? Mimi sijui kama naeleweka. Nauliza swali, kama wanasema hao wanasiasa wanapinga Kristo ni antichrist, au viongozi ambao wanazungumziwa kwamba ni ma-antichrist, kitu cha kwanza hata hawajui Kristo, wataanzaje kumpinga? Wataanzaje kumpinga jameni? Sasa unajua huwezi, unaona ndio kuna wakati walisema, na wimbo waliimba wakasema rafiki yako ndiye adui yako. Kwa nini unatumia hivyo? Rafiki yako ndiye adui yako. Unajua rafiki yako ndio anaweza kukujua zaidi. Na ndiye anaweza hata kumaliza. Lakini unaona mtu ambaye ako distance na wewe, si rahisi ya kumaliza. Sasa wanaposema na nimesema ili ukamilike kuwa mpinga Kristo, ili ukamilike ama ili uhitimu kuitwa mpinga Kristo, lazima upingane na kazi ambayo aliyofanya. Lazima upingane na kile ambacho amekifanya huyu Kristo. Yes.
Ina maana kwamba lazima uwe na ukweli kumuhusu Kristo.
Exactly. Lazima uwe na ukweli kumhusu Kristo ili upinge. Pasipokuwa na ukweli kuhusu Kristo na kuhusu habari za Kristo, you cannot be an antichrist. Never. Lazima umuelewe, yani uelewe habari zake, yani umuelewe kwa kina, umjue kwa kina zaidi ili umpinge. Lakini huwezi mpinga kama umjui jameni. So hao wanatuambia kwamba antichrist eti ni watu fulani, na hao watu yamkini hata hawamjui Kristo, watampingaje? Ndio nilitangulia kusema kwamba tutumia akili kutafsiri tu maandiko. Unapopitia tu unaanza kutumia tu maandiko tu, yani unatafsiri tu vile unavyotaka.
Nikijaribu kuangalia saa hii, hiyo injili ni kama ilianzia katika ufufuo kwamba wale askari waliambiwa mseme hajafufuka. Maana Antichrist anapinga kwamba Yesu hakuwa katika mwili, maanake kama unasema hajafufuka maanake hakuwa katika mwili. So ilisaliwa hapo hapo katika ufufuo. Wakati ambapo walienda kusema huyu jamaa amefufuka, muende mseme hajafufuka. So hiyo injili ikasaliwa sasa.
Na kutoka I think hapo ndio tunaweza pata hapo ni kama ndio ilisaliwa hiyo injili.
Maana walijua kabisa kwamba amefufuka. Walijua kabisa ni alikuwa yeye na kweli amefufuka.
Lakini wakasema waseme hawajafufuka.
Ya, wakaongwa kabisa.
Wakaongwa ili waseme kwamba Yesu hakufufuka. Sasa hapo ndio ilianzia. So hao ndio walikuwa wa kwanza kupinga. Maana sasa kama waliona na waliona wakashuhudia kwamba amefufuka. So hao ndio walikuwa na, so lazima ukuwe na habari za kina kuhusu Kristo.
Yeah.
Habari za kina kuhusu Kristo. In fact unaona kwa mfano ili upinge, unaona hata mambo ya kawaida tu, mambo ya kawaida tu yambo ambayo yanaendelea. Wacha nitumie katika msimu wa uongozi wa dunia.
Mfano kama ni katiba inataka kubadilishwa, wewe huwezi enda kupinga katiba isibadilishwe kama una kina ya kuhusu sheria. Huwezi enda yaani huwezi toka from nowhere uende useme hawasibadilishe katiba kama una kina cha katiba ama cha sheria yao.
Mpaka wewe umesoma katiba.
Mpaka huo umesoma katiba. Na ndio uliona wakati ambapo jaji walikatalia mbali kuhusu BBI walitumia katiba. Maana hao ni watu wanajua sheria. Wakasema hapana, hii kitu haiendeshani na sheria yetu. So walikuwa wanajua, lakini wewe mtu wa kawaida huwezi toka uende useme hapana BBI haiwezi, haifai. Haifai nini? Wewe unasema kwa nini haifai? Sasa ukiulizwa kwa nini haifai utasema ni kwa nini?
Sasa waliopinga BBI tunaweza sema ni wapingaji wa BBI?
Yes, hao ni anti BBI.
Wanaijua.
Wanajua. Sasa hao ndio watu ambao wamekamilika kuitwa anti BBI. Maana wao wanajua wako na kina kuhusu BBI na kuhusu sheria yao. So ili ukamilike sasa yoyote ambaye ako na habari kuhusu Kristo na ako na habari za kina kuhusu Kristo, huyo ndio mpinga Kristo.
Ni kama mfano mimi nina, yani kuna mtu ana kina kuhusu Kristo ama kuhusu kitu fulani anapinga kwa sababu anakielewa. Alafu wewe unajiunga na yeye kupinga pia. Unajua mkiendelea kutembea wewe utafika, yule ambaye hajui kwa kina atafika mahali atajiusulu, na yule anajua yeye ataendelea mbele.
Ndio hiyo sasa.
Yeah. So wengine si wapinga Kristo, ni wale tu wa kawaida kwamba hawaelewi chochote.
Hawaelewi chochote tu. Yaani maybe wameandamana na mtu ni kama saa hii. Acha nitumie mfano huu tu wa BBI. Wakati ambapo BBI ilikataliwa, hata watu hawajui sheria waliandamana, waliungana wao kusema kweli haifai. Hata ungeulizwa kwa nini haifai huwezi sema. So kuna mahali watafika wale ambao hawajui kuhusu sheria wajiondoe.
Ama ni wale kama wale walikuwa waapishe Raila wakati mwingine.
Raila.
Kuna wale hawakuenda, maana hawakuwa na waliona hapa hakuna kweli kabisa.
Kuna wale hawakuenda. Ndio hiyo sasa.
Wakaja.
Wakaja. Unaona sasa?
So kulikuwa na mmoja aliyemwapisha, maanake yeye alisimama kama kupinga serikali.
Sasa huyo alikuwa anti. Hiyo anti sasa huyo ndio alikamilika. Yule ambaye alikuwa
Hao wengine si wapingaji wa serikali.
hawakupiga serikali. Au hata kama alikuwa hapo na hakuhusika kufanya hivyo, hakuwa anapinga serikali. Mwenye alifanya ndiye alikuwa na anti-law, alipinga sheria. Huyo alifanya hivyo 2017. Maana sasa alikuwa na kina kabisa, hii kitu anachokifanya ni kibaya na anajua ukweli. Sasa anaenda kinyume nacho.
Yeah.
Anaenda kinyume nacho. Yaani kwa mfano wewe unajua nikifanya hii ni makosa. Sasa unaenda kinyume nayo na unajua. So hiyo ndio unaweza kukamilika kuitwa anti hicho kitu.
Na maana yake kama wewe ni mpinga Kristo, maana yake umejitoa mwanga kukufa kwa ajili ya kupinga hicho kitu, hakuna kurudi nyuma.
Exactly. Na hiyo kitu unakijua.
Maana utaitwaje mpinga Kristo alafu unafika mahali unaokoka tena?
Ndio hiyo sasa.
Utakuwa umejiami kabisa kwamba sitaki huo ukweli wao.
Utakuwa umejiami. Ndio hiyo sasa.
Yeah.
Na upigane nacho. Na in fact si kwamba hujui chenye unafanya. Ni mtu anajua. Yaani ni watu ambao wanajua. Kama ni watu wanaopinga, wanaoitwa Antichrist, ni watu wanajua ukweli kuhusu Kristo. Si mlevi ama si mtu wa kawaida tu, si mwanasiasa. Mwanasiasa my friend anajua kuhusu siasa za kwake, kuhusu mfumo wa kwake, kuhusu biashara zake na kuhusu mambo ya kawaida ya hapa duniani. Huyu hata hana kina kuhusu Kristo. Sasa hawezi pinga Kristo. So kwa njia nyingine, I think utajijazia wewe ambao unasikia. Utajijazia mpinga Kristo ni nani? Huenda hata ni wewe. Na unaposema watu eti wanapinga Kristo. Unapoita watu wapinga Kristo, na maybe you are the one. Maana uko na ukweli wa kina. Mfano kama tumesema ni kwa, watu wanaondolewaje dhambi? Kwa kuamini ile kazi timilifu Kristo aliyofanya. Maana amesema kwa habari mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Alafu unakuja kuambia watu ile wewe ondoa dhambi. Unaweza kuambia hiyo haiwezi ondoa dhambi, wewe mhubiri. Unaweza kuambia watu hiyo sio, hiyo unahubiri tofauti na habari ama tofauti na kile ambacho kilifanyika. Unawaambia kwamba sasa unaleta cha kwako kile ambacho watu wanaweza fanya waondolewe dhambi.
Si hiki, utakuwa mpinga Kristo. Wewe ambao unasema hivyo kama unasikia. So wewe ndio mpinga Kristo. Hao ndio wapinga Kristo. Maana wanajua ukweli kwamba mwanadamu katika kuamini kazi timilifu ya Kristo aliyofanya anaondolewa dhambi. Alafu huyo mtu akuja akwambia hapana, kuna kitu ambacho unahitaji ufanye, kuna juhudi fulani unahitaji ufanye, si anapinga. So anakamilika kuwa mpinga Kristo. Eh? Ni kitu ambacho tumekuwa kiambiwa kwa muda. So wewe usiona mtu tu eti unaona hata sasa hebu nikuulize kwa mfano Pope Francis kwa mfano aseme sala ya baba wetu ya Our Father ibadilishwe, anakamilika kuwa mpinga Kristo? Hawezi kamilika kuwa mpinga Kristo, maana hichi si hicho ambacho kinafanya mwanadamu aokolewe. So hawezi, na hii sio kusudi la Kristo, hakufanya hicho. Kuna vitu ambavyo mtu anavyosema eti mfano mtu kusema, mtu kuinuka aseme akubali gay marriage, marriage ya the same sex, huyo anakamilika kuwa antichrist.
Hapana.
Awacha mchezo. Sasa alafu so mtu akikubali ama kiongozi fulani asema kwamba marriage ama ndoa ya sex the same ama ya jinsia moja, jinsia moja wanaweza wana, mwanaume kwa mwanaume wanaweza wana, mwanamke kwa mwanamke wanaweza wana, huyu atakuwa antichrist? Hawezi kuwa antichrist jameni, maana hajapinga kile ambacho Kristo amefanya, na hata hajui Kristo kwanza. Na nimekwambia ili upinge Kristo lazima ujue Kristo kwa kina. Unafikiri ni kwa nini hawa watu wanaitwa antichrist? Hawa wanasiasa, hawa wa viongozi wa dunia, kwa nini wanaitwa antichrist wengine? Kwa sababu ya vitu kama hizi. Mtu atijua amekubali gay marriage. Ati mtu juu amekubali ndoa ya jinsia moja wanasema ni antichrist. Very funny. Eh? Juu amekubali lesbianism eti anaitwa antichrist. Acha mchezo. Yeah? Eti just tu because amesema amehalalisha lesbianism eti ameitwa antichrist. Hata mtu huyo hata hajui Kristo. Alafu unamuita antichrist. Pana. Haiendangi hivyo. Haiendangi hivyo hata kama. Wakorintho wa kwanza 15:3. Wakorintho wa kwanza 15:3 na 4. Wacha nisome. Mstari wa 3 inasema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Anaposema yanenavyo maandiko, Paulo hapa haina maana kwamba anazungumzia kuhusu akina Matthew ama akina Marko, anazungumzia kuhusu maandiko ya Agano la Kale. Kumaanisha nini? Yanenavyo maandiko. Maandiko yalinenaje? Tangia mwanzo hadi Malaki. Hadi Malaki yalinena kuhusu hichi. Maana anasema hivi, hiyo mstari wa 3 anasema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. So maandiko yalinena kwamba Kristo atakufa. Lakini hapa Paulo anatumia wakati timilifu, maana already anasema yalinena kwamba Kristo atakufa kwa ajili ya ondoleo ya dhambi ya wanadamu. So Genesis inazungumza kuhusu hiyo. Leviticus is the same, Numbers is the same. Mpaka uende huku kwa kina Isaya na wote wanazungumza hiyo na Daudi. Sawa, ukiona tofauti na hicho kwa mbali. Na ya kuwa alizikwa, unasikia ya alizikwa. Sasa unajua hiyo ni part A. Hiyo amesema ya kwamba Kristo atakufa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na ya kuwa alizikwa na ya kuwa alifufuka siku ya tatu Kama yanavyo maandiko. Hata maandiko in fact yalikuwa yamezungumza kwamba atakufa, atafufuka. Atateswa, atakufa na atafufuka. Na akifufuka, so itakuwaje? Itatendeka ili itakuwaje wakati ule? Kama atateswa, akufe na afufuke, itakuwaje? Ili watu waondolewe dhambi, wapate ondoleo la dhambi. Hiyo ndio ilikuwa inazungumza. Hiyo ni Paulo anasema. Na anaweka wazi kwamba maandiko yalizungumza. Anaposema maandiko, haina maana kwamba anazungumzia kina Mathayo ama hayo mengine akina Warumi. Anazungumzia Agano la Kale. So tumeona kwamba Antichrist, wale ambao wameishi kuitwa Antichrist, they are not. Wewe ulisikia Antichrist ni nani mali? Atakuja na chapa. Yaani walipokuwa wanapeana huduma namba, watu walianza kusema Antichrist anaingia kwa kazi yake rasmi. Ati juu, yaani juu wakahusisha huduma namba na chapa ya mnyama. Na mnyama sasa ndio anapinga Kristo hapo.
Uliambiwa hata ukiwa kanisani anahubiriwa injili na upatilishi matendo yako, bado wewe ni mpinga Kristo.
Eti wewe ni mpinga Kristo. Eti kwamba wewe uko kanisani unahubiriwa na matendo yako hayajabadilika, eti wewe ni mpinga Kristo. Tena na walikuwa wanatoa wapi hayo mambo? Ama wanatoaga wapi? Maana si eti kwamba walikuwa hata zaidi wanahubiri hayo. Walikuwa wanayatoa wapi? Ni akili, walikuwa tu wanatumia akili nje ya maandiko. Yaani walikuwa wanapapasa tu maandiko tu. Ama wanapapasanga tu maandiko tu, wanakama hapo na ufunuo kama hizo. Eti kwa sababu wewe umekataa kuacha ulevi na uko kanisani, eti umekuwa Antichrist. Hai. Very funny. These are missing. Hii ni missing sana. Yaani kwa sababu eti wewe umekataa, hata eti wewe uko kanisani mfano umeoa, alafu sasa ikue kwamba ama itendeke kwamba umepata bibi wa pili. Eti wewe ni Antichrist. Very funny. Eti sasa eti wewe umeoa na umeokoka alafu upate bibi wa pili, umekuwa Antichrist.
Na wale wana mabibi wawili na wameokoka je?
Na wale ambao kwa bibi wawili na wameokoka?
Kwanza walioa kabla hawajaokoka na wamekuja kuokoka.
Sasa waliacha kuwa Antichrist. Very funny. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanaitwa anti, huenda hata wewe uliitwa Antichrist. So ulijua leo wewe si Antichrist. Huenda hata wewe uliitwa Antichrist. Maana kwa mfano unajua vitu ambavyo zinahubiriwa hizo vitu ambazo wanahubiriwa. Kuna wengine hata anaweza kuambia ikiwa wewe uendeshani na kile ambacho kinasemwa, mfano kanisani hauingii mapema, mfano wewe usimami na kazi ya Mungu, sio ya Mungu, hiyo wanaita kazi ya Mungu, eti wewe ni Antichrist. So wewe umepitia katika hiyo hali na ukaitwa Antichrist. Lakini leo hii leo kwamba wewe si Antichrist, wewe si mpinga Kristo jameni. Na hata wale ambao wananisikiza wengine bado wakaitwa Antichrist. Hata wanasiasa, viongozi wa wanasiasa wanaonisikiza wakaitwa Antichrist, wakasikia fununu kwamba wao ni Antichrist. You are not Antichrist. I'm telling you. You are not Antichrist. Nyinyi si wapinga Kristo, my friend. Wale ambao wanawaita wapinga Kristo, wao ndio wapinga Kristo. Aje. Yaani tu vitu tu za kawaida tu zinafanya mtu aitwe Antichrist. Yaani unachukulia jina kama, yaani jina Kristo, sio hii sio ya Kristo, hii ni kama, yaani kama tu mchezo tu. Maana tu ni kama kufumba tu na kufumbua. Sasa unaanza kutafakari, kupapaza tu mambo na Kristo. Very funny. Very funny, very funny. Eti mpinga Kristo. Yes.
Kama wale walikataza wale maskari kwamba mwende msiseme kwamba amefufuka. Walikuwa wamejua vizuri kwamba watu wakisikia kwamba alifufuka, karibu Israeli yote wataokoka. Maana wakiamini tu kwamba amefufuka, Watapata kuondolewa dhambi. So walielewa mambo kadhaa. So akasema mkatase na mapema kwamba huyu jamaa hakufufuka ili wachanganye watu. So mitume wamekuja kuelewa na watu wengine hawakuelewa kabisa, maana waliambiwa hajafufuka na wakaamini kweli hakufufuka.
Hata leo hii bado watu hawajaelewa.
Ya, mpaka leo hii watu hawaelewi kwamba
Watu hawaelewi mpaka wa leo hii. So watu walijua kwamba, unaona kwa mfano sasa hizi watu wakihubiri watu wapate injili ya kweli. Yaani watu wasame katika injili ya kweli. Kusema tu kweli, watu wengi wataokoka. Hakuna mtu hataokoka.
Ya.
Achana vile unasema kwamba mtu amekuwa kichwa ngumu. Amekuwa kichwa ngumu kwa sababu ya kile unamulisha ndicho kinamfanya kuwa kichwa ngumu. Maana chenye unamulisha he cannot own it. Yaani hawezi akakibeba kile ambacho unamulisha. Kile ambacho unamulisha kwa ajili ya habari ya wokovu hawezi akakibeba. Yaani hawezi akakibeba. That's why huyo mtu haokoki. Lakini ikiwa utamletea habari